Kwenye kesi mtuhumiwa, lakini una cheo cha uwakili ili kuifanya mahakama sasa ikuone ni mtu gani anayasema haya.
Yes. Mtuhumiwa.
Is not a lay person. Is not. Ni wakili. Anasema anafanya submission wale anasajili tuhuma. Ndio sasa nasema who alleged must prove. Yeah, is it proper for this court to put him under kuweza kuthibitisha? Hilo ndio lilikuwa mheshimiwa, objection lazima ile kwenye sheria. Sisi tumeomba adjournment, yanakuja mambo ya watu walipigwa brutally.
Exceptional circumstances.
Hakuna exception kwenye hilo mheshimiwa, submission twende.
Haya, sawa, kaa.
Mheshimiwa, yes.
Subiri sasa. Yeah. Nafikiri umeelewa concern za wakili wa serikali.
Naielewa.
Kwa hiyo yeah.
Naielewa kwa wakati haya yasikike.
Kwa hiyo make
Yes.
your submission according to the law, si ndio? Kama sheria inavyosema.
Yes.
Endelea.
Asante mheshimiwa. Nilichokuwa nazungumzia exceptional circumstances. Exceptional circumstances. What are these exceptional circumstances ambazo mahakama kuu ilisema uziangalie ukiambiwa dismiss and acquit? Ndicho anachofanya, atajibu.
Endelea.
Tutabishana hapa, muda unakwenda, wakati nahitaji bado ninakwenda. Bado nakwenda.
Endelea.
Kwa hiyo mheshimiwa, given all this, yote haya ambayo yametokea na yanayotokea, taifa linachafuliwa kwa sababu ya haya. It is your duty and it is within your power, your inherent powers, to put an end to this by refusing an adjournment.
Yes.
Sijamsikia wakili mkuu wa serikali akisema kwamba amekuonyesha wewe nakala ya hiyo application wanayosema wameifungua Mahakama Kuu. Sijamsikia akisema kwamba mheshimiwa, nakala hii hapa. Na of course kama kawaida yao hawajanipa mimi nakala vile vile, kwa sababu wanataka kuficha ushahidi ili walete mashahidi kwenye kiboksi kile ambao wewe hutawaona, mimi sitawaona, dunia haitawaona. Na amesema wana application ya kuficha mashahidi, kuficha mashahidi ili mtu ahukumiwe kwa uhaini na adhabu yake is to suffer death, ili mtuhumiwa ahukumiwe kifo kwa kunyongwa kwa ushahidi usioonekana. Ndicho wanachoombea adjournment. Ndicho wanachoombea adjournment. Be done, but must also be seen to be done. Hawa wanasheria wa serikali hawajawahi kuusikia. Wanataka wafiche mashahidi. Hawajakuletea application, hawajaniletea mimi. Who knows? Kwa story zote hizi ambazo tumeziambiwa tangu tarehe 10, who knows? Who knows? Can they be taken at their word? I don't think so. That is also an exceptional circumstance, mheshimiwa. Ungepewa nakala. Ukipewa wewe hutanionyesha, I know. Hutaki kunionyesha. Lakini angalau kuwe na ushahidi, wewe uone, uridhike kwamba Kweli kuna application? Hakuna, kwa sababu wanategemea tutakachosema mheshimiwa atakubali kama ambavyo ametukubalia all along. Kwa vile hakuna hicho wanachokisema, huna sababu ya kuwakubalia maombi yao. Huna sababu. Ukiwakubalia itakuwa ni yale yale ya kukubali kila hoja, kila maombi, kila wanaloleta. Mheshimiwa, hakuna information. Hakuna information iliyopelekwa High Court, wamekubali as required by section 262(6). Hakuna sababu ya kuadjourn tena. Ombi langu mheshimiwa, nimalizie ombi langu kwamba moja, you should not accede to this appeal adjournment. You should not accept it. And secondly, you should dismiss this case and acquit.
Ambayo tukiyakusanya tunayaona yanajenga yana nia ya kujenga hofu kwa mahakama. Sisemi yameijengea hofu mahakama, yana nia ya kujenga hofu kwa mahakama. Tunaamini mahakama ni mahakama ya sheria na mahakama inaamua kwa mujibu wa sheria na wala sio mazingira au jamii, sijui kama ambavyo walikuwa wanaweza kuitemi, au sympathy ya mshtakiwa, yani ione sympathy kwa mshtakiwa basi mahakama iweze kutoa maamuzi. Mheshimiwa, kwa hiyo swala la kwamba hii kesi inafuatiliwa na mataifa, hii kesi inafuatiliwa na nini, na kwamba mahakama yako imewekwa kwenye mahakama ya umma, yote hayo yanalenga kuitishia mahakama ili isiende kuamua kwa mujibu wa sheria, bali iamue kwa mujibu wa sympathy kwa accused person. Mheshimiwa, haya yamesemwa katika wenzetu mwenzangu nimemsikia sana akirifaa mahakama ya East Africa, na mimi nikasema nimletee kesi kutoka huko kwa sababu East Africa haiamui tu in the favor of the accused persons, pia ilimwambia haya kwenye kesi ya Maria Ria, yani Maria alafu RIA, Maria Ria, majina mawili hayo, and the others versus Matundura 2002 East Africa namba 163, ambapo walisema hivi: justice must be fought within the rules and even within the rules, comma, the sympathy alone.
Citation, citation, citation,
2002 East Africa,
page.
2004, sorry.
East Africa 163. Maamuzi yake yalikuwa simple, ni hivi: justice must be fought within the rules and not sympathy alone will not assist a party. Sympathy alone will not assist the party.
Rudia tena.
Justice must be found with, must be fought, sorry. Lazima ipiganiwe haki. Nani? Must be sought, sorry, not fought, sought. S. Must be sought within the rules and even sympathy alone would not assist a part.
Within.
Within the rules.
Yes.
Kwa hiyo mheshimiwa, kuiambia mahakama yako kwamba na kwa kurifaa vitabu ikiwemo kitabu cha Kenya. Kwanza mheshimiwa, kitabu sio binding kwenye mahakama yako. Hiyo nadhani iko sawa, ni hadithi tu. Mahakama inaweza ikaichukua kwa ajili ya kuongeza uelewa kwenye kuamua. Lakini maelezo mengi yamekuwa kuifanya mahakama yako kwamba nimekaa siku 97 bado wanaomba adjournment. Mahakama yako iangalie isije ikaandikwa kwamba ilikuwa inakubali kila kitu kama ilivyoandikwa kwenye hiyo kesi ya Jomo Kenyatta na inakataa kila kitu kinacholetwa na wao. Mheshimiwa, huko kote ni kusiki sympathy tu, yaani ile huruma sijui ya mahakama mheshimiwa, badala ya kuangalia sheria inasemaje. Sasa naona tunaanza kuomba huruma ya mahakama ambalo tunaomba linakubaliwa, sijui kama ni la kweli, lakini mheshimiwa, sisi tunaomba vitu, tunaiomba mahakama yako kwa mujibu wa sheria. Tunaialika mahakama yako kwenye vifungu vya sheria. Leo tumeialika 265, 194. Tunapenda mahakama yako huwa tunaialika kwenye vifungu vya sheria ili viwe vina mshtakiwa akiwa na kofia ya uwakili anaiambia mahakama hii tukufu wakati anasiki ile sympathy kwamba
Na chochote unataka kusema unasimama tu.
naam mheshimiwa,
Nasimama kwa sababu nataka kuzungumza mheshimiwa. Naomba asante.
Karibu.
Wakili mkuu wa serikali anasema nimetumia kofia ya uwakili. Naomba afute hayo maneno. Niko hapa kama mshtakiwa kwa kesi ya uhaini anayejitetea mwenyewe. Kwa hiyo kama anazungumza habari ya wakili, anajua sina wakili. Kwa hiyo afute hayo maneno kwamba natumia kofia ya uwakili.
ni mshtakiwa ambaye ukiangalia ni wakili. Kwa hiyo kuleta tafsiri hii tulitegemea asilete. Nini? Kama alikuwa wakili si wakili, aniambie yeye nisitumie wakili, si wakili.
Tumia neno mshtakiwa.
Mshtakiwa.
Yes. Endelea.
Lakini ni tofauti na layman yeye. Yaani kuna vitu nataka nikuweke akivileta tulitegemea viletwe na mtu ambaye hana idea ya uwakili. Sio tunasema amesema kwa sababu hawakilishi. Lakini pamoja kwamba hawakilishi, yeye ni wakili mheshimiwa, hatuepuki hili.
Sawa.
Wakili nguli yeye anataka tena akatae.
Wa Tundu Lissu
Sikuwa na nia mbaya.
ni sahihi hilo, anakurifaa kama wakili, lakini sio umesimama hapo kama wakili.
Hatakiwi kufanya hivyo mheshimiwa. Niko hapa kama mshtakiwa tu.
Unasemaje?
Sawa mheshimiwa, tusipisheni time kwa
Sawa. Kwa hiyo mlifaa kama mshtakiwa, ila ambaye sio lay person.
mshtakiwa. Sawa. Na ambaye sio lay person.
Yes.
Nitakuwa natumia maneno ambaye sio lay person.
Yes.
Hiyo sawa.
Sitosema wakili.
Yes. Sio lay person.
Hiyo sawa.
Ambaye sio lay person kwenye sheria.
Hiyo sawa.
Haya, kaa.
Mimi msomi wa sheria, lakini hapa sio wakili. Tukubaliane.
Nafikiri umeelewa.
Sawa mheshimiwa.
Mshtakiwa ambaye sio lay person wa sheria.
Mheshimiwa, nimemsikia mshtakiwa ambaye sio lay person, au kwa maneno mengine sio lay person kwenye sheria, akisema kwamba ameshtakiwa kwa uhaini kwa sababu za kisiasa, wakati anaomba sympathy ya mahakama. Mheshimiwa, nimekipitia kifungu cha 39 kilichomshtaki mshtakiwa kwa kosa hilo la uhaini cha penal code, mheshimiwa, au cha kanuni ya adhabu. Ni bahati mbaya hakina au nimeona hakina exemption kwa aina fulani ya watenda makosa, aidha awe mwanasiasa au kwa cheo chake kwamba hatoshtakiwa, na pia akijatoa exemption ya muda wa kushtakiwa, yaani kwa maana kwamba sijui kutakuwa na kipindi hiki atashtakiwa hivi, kipindi hiki atashtakiwa hivi. Kile kifungu kilichosema tu na hakijasema chochote kuhusiana na masuala ya kisiasa. Nimemsikia akisema ameshtakiwa kwa ajili ya masuala ya kisiasa kwa kuwa yeye ni mwanasiasa. Kwa hiyo kwa kuwa mshtakiwa ameyasema haya, ikabidi nirudie kwenye hicho kifungu. Hakuna hivyo vyote alivyovisema kumwexempt, yani au kumuondoa au kumpa kinga ya kuto kushtakiwa kwa sababu ya nafasi yake ya wanasiasa. Kwa hiyo mheshimiwa, haya pia tunaona yameletwa tu, hayana backup ya sheria, yani kifungu chenyewe hakisemi hapo, bali yameleta kuifanya mahakama yako iwe misled na kuona huruma ili isiweze kutupa hairisho ambalo lipo kisheria. Mheshimiwa, sasa tutafaili vipi? Hatujaambiwa kama tufaili hivyo hivyo bila kuwaficha au kwa kuwaficha. Haya yote ya kwamba sijui kuna jumuiya ya kimataifa inakaa, sijui kuna mabalozi wanakuja, yote yanalenga tu kuitishia ivutike eza kwa sympathy au vitisho ambavyo mshtakiwa amekuwa akivileta. Na mahakama tunaona tumeletewa pia kuna reference namba 21 25 kwamba hii ni kesi inahusiana na kesi hii. Mheshimiwa, nikiangalia parties, huyu mshtakiwa sio, na hapo anasema kwamba hii kesi imefailiwa kule. Na kesi iliyofailiwa haiwezi kutumika hapa kwenye rules zile za precedent, haiwezi kutumika hapa. Kesi imefailiwa hata haijasikilizwa, hatujui kinachozungumziwa huko, tunaletewa ushahidi kutoka kwa mshtakiwa ambaye ni wakili, samahani mheshimiwa, ambaye ni sio layman, sio lay person. Hatujui hata facts za kesi, haja supply basi hata hiyo kesi mahakama yako ione kilichopo kule ni nini. Lakini mahakama itamuaje kuhusiana na kesi hiyo? Ndio hiyo utakuta mahakama kuingilia mahakama nyingine. Independent of judiciary ndio hapo. Sasa yani wewe unatuletea kesi mahakama hii iamue kulingana na kesi iliyoko sehemu nyingine.
Sikuwa na. Kwa hiyo kesi hii mahakama isikilize tu kama hadithi imeletwa, kwa sababu hata yeye mwenyewe hayupo kwenye position ya kututhibitishia. Na haya mengine yote ya kwamba si kuna watu walipigwa kwa ajili ya hii kesi yameleta premature, yani yameletwa mapema mno mheshimiwa, kwa sababu kama kesi hii itasikilizwa na mahakama kuu ndio sehemu sahihi ya kuleta hayo na mamlaka sasa ya kusikiliza yote ambayo yeye anaona kwake yanatakiwa kusikilizwa kwa ajili ya utetezi. Yote haya ya kwamba si kuna watu walikuja kumuona, si walifanya nini, si nini, yote ni mahakama kuu, sio mahakama hii, sababu kule ndo kuna nafasi sasa ya kuthibitisha, sababu yote alivyovisema sio submissions mheshimiwa, bali alikuwa ni kusiki tu hiyo kama navyosema simple, lakini ni allegation, yani ni tuhuma ambazo zilikuwa hazina uthibitisho, lakini yameletwa na mtu ambaye sio lay person wa sheria kwenye committee court, akitaka mahakama yako ianakili, akiyaita ni submission. Sisi tunasema submission ni facts na sheria, hiyo ndio uhalisia. Submission ni facts na sheria, sio allegation. Mheshimiwa, nimemsikia pia akisema tunaomba ahirisho bila kumpa hata nakala ya hayo maombi yaliyoko mahakama kuu. Mheshimiwa, tunajiuliza mshtakiwa ambaye ni sio lay person wa sheria kama amekisoma kifungu cha 194 ambacho tumekisema, kwa sababu kifungu hiki kinasema application itakuwa ex parte ya DPP. Sasa mheshimiwa, ex parte application anaomba tena nakala apewe. Mheshimiwa, sisi tunasema hii ni ex parte application, hakuna takwa kisheria la kumsevu nakala